Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa zote za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu tena nikujuze wewe mwanamichezo ambaye unafuatilia michezo kwa ukaribu zaidi, taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini kwanza nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeweza kuigusa alama kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Zoomer Online TV, lakini pia unahakikisha unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunakukusanyia maeneo tofauti tofauti, zile za kiburudani pamoja na zile za kimichezo. Nikushukuru pia wewe ambaye umeweka comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Hakikisha usichoke kuweka comment yako kwa sababu tunazifanyia kazi ama tunayafanyia kazi maoni yako wewe mtazamaji wetu wa Zoomer Online TV. Karibu sana nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimekuletea sasa, na kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu nzima ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kuweza kuifunga ama kuweza kushinda kwa goli 3-1 dhidi ya PremioDeagosto ya pale nchini Angola. Sasa rasmi imebainishwa ama kimewekwa wazi kile kitu ambacho kiliweza kusababisha ushindi huu wa klabu hii ya wekundu wa Msimbazi. Moja kwa moja tuanze na habari hiyo ambayo tuko nayo kwa sasa. Basi ni kujuza tu mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi kwa sasa tayari imekwisha kujihakikishia kwa 50% kuweza kuingia katika hatua ya makundi katika michuano ya CAF, ikiwa ni baada ya kuweza kuibamiza klabu ya De Agosto pale nchini Angola kwa bao 3-1, bao la kwanza likifungwa na Clatous Chota Chama, huko bao la pili likifungwa na Israeli Patrick Mwenda na bao la tatu likimaliziwa na Moses Phiri aka Musa na kusababisha Simba kuweza kupata ushindi wa bao 3-1, ambapo bao la De Agosto lilifungwa kwa mkwaju wa penalty, ikiwa ni baada ya beki kuweza kunawa mpira uliokuwa ukishambulia lango la Simba. Lakini pia nikujuze tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, tumeweza kuzungumza na Juma Mgunda, kocha mkuu huyu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, na yeye ameweza kufunguka rasmi kuhusiana na mchezo ulivyokuwa, na amekiri na kukubali kwamba klabu hiyo ya PremioDeagosto ni klabu kubwa, ikizingatiwa kwamba pia walikuwa wakicheza nyumbani. Huyu hapa Mgunda akizungumzia mechi hiyo kabla ya kuweza kubainisha sababu ambazo zilifanya Simba iweze kutoka kidedea.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumecheza mechi ngumu, tumecheza na wenyeji ambao walikuwa wanahitaji matokeo wakiwa kwenye uwanja wa kwao, na nilisema ili mapema kabisa tunacheza na timu ambayo ni bingwa wa Angola kwenye ardhi yao. Kwa hiyo ni mechi ambayo najua kabisa ilikuwa inahitaji nguvu za ziada kupata matokeo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda mchezo wetu wa kwanza. Kwa hiyo kubwa sasa hivi ni kujipanga na mchezo mwingine wa pili ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri na kuendelea na safari ambayo tumejipangia. Ni kweli, kwa sababu unacheza na mtu ambaye yuko nyumbani kwake na mtu ambaye anacheza kwenye nyumba yake, vichochoro vyote kwenye kona na jua na nini. Kwa hiyo tuliwaheshimu, hatukuwaogopa. Tuliwaheshimu kwa sababu tunacheza na timu ambayo inacheza kwao na wanataka matokeo. Na tukapata goli la mapema. Kwa hiyo tukaendelea kucheza kwa kuwaheshimu, kuwapa fursa wao wacheze, lakini wacheze katika maeneo yao ili wasitudhuru sisi, ili once tutapopata sisi mpira kwa game plan yetu sisi twende kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Hivyo ndio ilikuwa game plan yetu kwa leo.
Zoomer Online TV hatukuishia hapo, tuliweza kuzungumza pia na Juma Mgunda, kocha huyu mkuu, na kuweza kumuuliza kuhusiana na namna gani wameweza kujipanga kwa ajili ya mechi ya marudiano itakayopigwa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa, ambapo De Agosto kutokea pale Angola itakuja sasa rasmi kuweza kuipa Simba ile hatima kama watasalia kuendelea na hatua ya makundi ama itakuwa ndo basi tena. Kwa upande huo basi tulizungumza naye pia na akatueleza maandalizi ambayo tayari wamekwisha kuyafanya kuhusiana na mechi ijayo. Mgunda:
Kazi haijaisha mpaka iishe, kwa sababu tumeshapiga hatua moja mbele, bado kuvuta mguu mwingine wa pili kaungana na mwenzake. Nafikiri sasa hivi akili zetu na mawazo yetu tunafikiria mechi ya marudiano. Tumeshinda goli 3 leo, tunamshukuru Mungu kwenye hilo, lakini pamoja na kushinda kuna mazuri ambayo yalifanyika ambayo yamepelekea sisi kushinda zile goli 3, lakini pia kuna mapungufu ambayo pia yalijitokeza.
Kwa hiyo kwa mchezo mwingine wa pili, yale mazuri ambayo tuliyafanya kapelekea kupata ushindi, tutaenda kuyafanya yawe mazuri zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yatupelekea kupata tabu kidogo katika mchezo wa leo tutaenda kuyafanyia kazi. Kama sikuyaondoa kabisa, basi kuyapunguza kwa kiasi kikubwa ili mechi inayokuja tufanye vizuri.
Juma Mgunda, kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, pia hakusita kuizungumzia Premio de Agosto kutokea pale Angola, na akidai kwamba ni timu kubwa na sio timu ya kuibeza. Aliweza kuzungumza hivi.
Mtu yeyote akishavaa jezi ya ushindani na akaingia kwa ushindani, De Agosto ni bingwa wa Angola. Utasemaje mwepesi? Si wepesi kama watu wanavyofikiri. Tumecheza na bingwa wa nchi. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa kucheza na bingwa wa nchi katika mechi ya marudiano.
Mwisho kabisa, Mgunda, unawaambia nini wana Simba wakati wakijiandaa na mechi yao dhidi ya Premio de Agosto ama mechi ya marudiano ambayo itapigwa pale uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Kwamba mshikamano huu tuliokuwa nao, mwendelezo huu ambao tunakwenda nao, inshallah wote kwa pamoja wana Simba, kwa pamoja tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tujitoe kwa ajili ya timu yetu, tuwe wamoja, kwa sababu siku zote ndege wafananao huwa wanaruka pamoja. Kwa sisi Simba tunafanana, kwani turuke tofauti? Kwa hiyo tuende tukaruke kwa pamoja, Mungu ataleta kheri yake inshallah.
Mtazamaji wa Zoomer Online TV, pamoja na yote tulizungumza pia na mchezaji ambaye pia huyu mara nyingi ni nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Tshabalala aka Zimbwe Junior, naye pia aliweza kuzungumza siri nzito kuhusiana na ishu nzima ya mechi hiyo na nini ambacho kiliwafanya wao wakaweza kutusua ama wakaweza kupata ushindi huo wa bao 3-1 mbele ya Premio de Agosto. Zimbwe.
Mchezo ulikuwa ni mgumu, ukizingatia tulikuwa away, kwa hiyo tuliingia kwanza kwa kuwaheshimu wapinzani kuhakikisha kwamba tunafikia malengo, kwa sababu wenzetu wapo kwao, kwa hiyo wana mbinu nyingi za kuhakikisha kwamba wanatumia uwanja wa nyumbani vizuri. Wapinzani ni wazuri kama nilivyosema awali kwamba walikuwa kwao, kwa hiyo wametumia vizuri uwanja wao nyumbani, japokuwa sisi kidogo uzoefu wa mashindano haya kidogo umetusaidia. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunajipanga katika game yetu inayofuata. Na tujamaliza kwa sababu hii ni raundi ya kwanza, kuna raundi ya pili ambayo tunaenda nyumbani. Kwa hiyo tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda katika game yetu ya nyumbani na kuhakikisha kwamba tunafuzu katika hatua hii na kuelekea katika hatua ya group stage. Tunakumbuka yale ambayo yametokea, lakini kiukweli kwamba yale tunayaacha kwa sababu tunaenda katika game mpya na ukizingatia kwamba wa Angola hatujawahi kucheza nao, lakini tunaenda katika game hiyo, niseme tu kwa kuwaheshimu na kwa kuhakikisha kwamba tunapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 na kuwapa wanafuraha na Simba na Tanzania kwa ujumla.
Yes, inaonekana uzoefu wa mashindano ya Kafu ndio ulioweza kuibeba klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kutoka kwa ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Premio de Agosto ya pale nchini Angola, huku klabu ya Yanga iliyocheza siku moja kabla ya mechi ya Simba ikiweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Hilali na ya pale Sudani, ambapo tunaambiwa kwamba mechi ya marudiano pia itachezwa pale Sudani na Yanga watakuwa tayari kwenda kuipindua meza kama vile ambavyo viongozi wao wamekuwa wakisema mara kwa mara. Kikubwa ni kuziombea timu zote ziweze kufanya vizuri katika michuano hiyo ili kuendelea kuiwakilisha nchi ama kuendelea kuwakilisha taifa la Tanzania. Nikushukuru sana wewe mwana Zoomer Online TV ambaye umechagua kilicho bora zaidi na umehakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaigusa alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za msingi ambazo tunakuletea. Na leo nimekuletea siri kubwa ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuitumia ili kuhakikisha kwamba inapata ushindi mbele ya Premio de Agosto ya pale nchini Angola. Asante sana, nikushukuru, lakini nikutakie utazamaji mwema. Ambao hujasubscribe, hakikisha basi una subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Zoomer Online TV.